Ndugu wanahabari, habarini za asubuhi. Hamjambo? Marahaba, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye ofisi zetu za Shirika la Umeme Tanzania TANESCO hapa Dodoma. Hapa ndipo makao makuu yetu yalipo, na tumeona kwamba kikao chetu na ninyi tukifanyie katika hizi ofisi zetu za makao makuu hapa Dodoma. Na kikao chetu kitahusu sana kuhusu maendeleo ya upatikanaji wa huduma ya umeme nchini. Na tumeandaa taarifa ambayo nitaisoma kwa maana kwamba iweze kufikia umma wa Tanzania ili uweze kufahamu tulipo sasa kuhusiana na hali ya upatikanaji wa umeme nchini kwetu. Ni taarifa ya Ijumaa tarehe 24 Novemba mwaka wa 2023. Shirika la Umeme Tanzania, yani TANESCO, lina utaarifu umma kuhusu kuendelea kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa umeme nchini kwa kipindi cha kati ya mwezi Septemba mwishoni mwaka huu 2023 hadi kufikia sasa mwezi huu wa Novemba mwaka 2023. Katika kipindi hicho nilichokitaja, upatikanaji wa umeme umeweza kuimarika kwa maana ya upungufu kushuka kutoka megawati 410 ambazo tulikuwa nazo kama upungufu mwishoni mwa mwezi Septemba hadi kufikia megawati 213 hivi tunavyoongea leo. Kwa hiyo takriban megawati zaidi ya 197 zimeongezeka katika mfumo wetu wa gridi ya taifa ndani ya kipindi hicho cha kuanzia Septemba mwishoni hadi kufikia leo Novemba 24 mwaka 2023. Na hiyo imetokana na juhudi mbalimbali ambazo shirika limekuwa likichukua, ikiwemo matengenezo ya mitambo, lakini pia na kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa gesi asilia kutoka TPDC na Pan African ambayo ndio tunatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme unaotokana na gesi. Lakini pia hivi karibuni tumekuwa na upatikanaji wa mvua katika ukanda wa vituo vyetu vya kuzalisha umeme vya Nyumba ya Mungu, Hale na Pangani. Hata hivyo, hali ya uzalishaji umeme kwa kutumia vyanzo vya maji bado haijaimarika kutokana na mvua kuchelewa kuanza kunyesha katika mikoa ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa maji katika vituo vya kuzalisha umeme kwa kutumia maji vya Mtera, Kidatu na Kihansi. Na mikoa ambayo huwa inatupatia mvua kuelekea kwenye hivyo vituo ni mvua zinazonyesha katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Tabora, Singida na Dodoma. Na hiyo mikoa ndio niliyosema kwamba kwa kipindi hiki imechelewa kuanza kupata mvua. Hata hivyo, kwa sasa kumeanza kuwepo kwa dalili ya mvua katika mikoa hiyo, jambo linaloashiria kuwepo kwa uongezekaji wa uzalishaji wa umeme katika vituo hivyo kwa kipindi cha muda mfupi kutoka sasa. Wale ambao wako Dodoma mtakuwa mmeona kwamba mvua kidogo zimeanza kunyesha Dodoma sasa. Na tunazo taarifa kwamba katika mikoa ya Iringa na Mbeya pia mvua zimeanza kunyesha. Sasa hilo likiendelea litatuletea unafuu katika hivyo vituo vyetu vya kuzalisha umeme ambavyo nimevitaja. Shirika letu pia lina utaarifu umma kuwa mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga, na zile zinazoendelea kunyesha katika ukanda wa Ziwa Victoria katika mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Geita na Kagera, ni mvua ambazo kwa ujumla wake mtiririko wake wa maji hauelekei viliko vyanzo vyetu vya kuzalisha umeme vya Mtera, Kidatu na Kihansi. Na hii ndio sababu kubwa hasa ya kuendelea kuwepo kwa upungufu Upungufu wa umeme katika gridi yetu ya taifa, japo watu wengi wanaona kwamba mvua zinanyesha katika maeneo ya kanda hizo mbili, kwa maana ya ukanda wa pwani na ukanda ule wa Ziwa Victoria. Lakini kama nilivyosema katika taarifa hii, kwa bahati mbaya sana mtiririko wa maji wa mvua hizi zote katika kanda hizi mbili huwa hauelekei yaliko mabwawa yetu ya Mtera, Kidatu na Kihansi. Sasa sije ikawa watu wanaona mvua zinanyesha halafu bado tunaendelea kusema kuna upungufu, wakawa wanashindwa kuendelea, ni kwa nini inakuwa hivyo? Sasa hiyo ndo sababu. Aidha, mvua zinazoendelea kunyesha kwa wingi katika kanda hizi za pwani na Ziwa Victoria zimeleta athari katika miundombinu ya shirika na hivyo kuongeza makali ya upatikanaji wa huduma ya umeme kwa baadhi ya wateja, hasa pale miundombinu inapokuwa imeathirika na mafuriko au kuanguka kutokana na mvua kubwa zinazoambatana na upepo, au pale mvua hizo zinapoharibu miundombinu ya barabara na kusababisha mafundi wa shirika kuchelewa kufika kurudishia huduma ya umeme katika maeneo yanayokuwa yameathirika. Ni kweli tumepata mvua katika hizo kanda mbili, lakini nazo zimekuja na madhara kidogo kama nilivyoelezea. Shirika linaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na upungufu huu wa umeme kwa kuendelea kufanya matengenezo ya mitambo yake, kuongeza vyanzo zaidi vya kuzalisha umeme, lakini pia kuongeza upatikanaji wa gesi asilia, sambamba na kuimarisha miundombinu ya kusafirishia umeme na ile miundombinu ya kusambaza umeme kuelekea kwa wateja. Shirika linaendelea kusimamia kwa umakini zoezi la mgao wa umeme linaloendelea hadi hivi sasa ili kupunguza makali ya mgao huo. Vile vile, ili kuhakikisha ubora wa huduma kwa wateja wetu kwamba unaongezeka, shirika litaimarisha ukubwa wa kituo chake cha mawasiliano kwa wateja kwa kuongeza idadi ya watoa huduma wanaopokea na kujibu simu za wateja kutoka 65 iliyopo sasa hadi kufikia 100 ili kuweza kumudu ongezeko la simu za wateja, na tunataraji kufikia hiyo idadi ya wahudumu 100 itakapofika katikati ya mwezi Januari mwaka wa 2024. Na hii itahakikisha kuwa wateja wote wanaopiga simu kuhitaji au kuripoti changamoto za umeme wanahudumiwa kwa wakati na kwa ufanisi. Shirika pia lina utaarifu umma kwamba hali ya upatikanaji wa umeme itaendelea kuimarika katika miezi ya usoni kutokana na kukamilisha matengenezo ya mitambo iliyokuwa na hitilafu, kuongezeka kwa uzalishaji wa gesi asilia, kukamilika kwa mradi wa Rusumo ambao tunatarajia utatupatia megawati 27, lakini pia na kuanza uzalishaji wa umeme kwa mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere. Na bwawa hili kama tunavyofahamu litakuwa na uwezo mkubwa, litatuletea megawati 2115 katika mfumo wetu wa gridi ya umeme ya taifa ya umeme. Na hadi sasa mradi huu utekelezaji wake umefikia zaidi ya 94%. Kwa hiyo hatuko mbali sana kuanza kuweza kuona umeme kutokana na bwawa hili. Na mvua zinazoendelea kunyesha sasa katika mikoa ya Morogoro zinatupa unafuu mkubwa, kwa sababu maji mengi yanaendelea sasa kujikusanya katika lile bwawa, na hivi sasa tumeshavuka kile kiwango cha chini tulichotarajia cha mita 163 juu ya usawa wa bahari. Tumefikia mita 165.58 juu ya usawa wa bahari. Sasa hii ni taarifa nzuri kabisa kwamba pindi ujenzi wake utakapokamilika, bwawa litakuwa na maji ya kutosha na litaanza kuzalisha umeme. Shirika letu linawashukuru wateja wake wote na wadau mbalimbali wa sekta ya umeme na sekta ya nishati na kuwaomba kuendelea kuwa wavumilivu katika kipindi hiki cha mpito, na kwamba shirika litaendelea kutoa taarifa za hali ya upatikanaji wa umeme kwa kadri hali hiyo itakavyozidi kuimarika. Ninawashukuru sana, na hii ndio taarifa ambayo tulilenga kuwasilisha kwenu ili kupitia nyie watu wa vyombo vya habari iweze kuufikia umma wetu wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wetu.
Na sasa.
Sasa nadhani tujibu haya ambayo tumeulizwa. Kama kutakuwa na mengine muda ukituruhusu tutaendelea kujibu. Swali la kwanza lilitaka kujua kwamba matengenezo yamefikia asilimia ngapi. Taarifa tuliyoitoa tumesema kwamba mwezi Septemba jumla ya mapungufu yalikuwa ni megawati 410. Sasa hivi upungufu umeshuka kufikia megawati 213. Sasa ukitoa hapo utaona kwamba kuna megawati 197 ambazo tumeweza kuzirejesha kwenye mfumo wa gridi ya taifa, si ndio? Sasa maana yake hiyo ndio imetokana na matengenezo tuliyoyafanya na juhudi zingine mbalimbali ambazo tumezichukua. Lakini kimahesabu, kwa wale wanaopenda hesabu, ukiangalia katika 410 tumerudisha 197 ambayo ni karibu 200, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni achievement ya karibu asilimia ngapi? Asilimia 50, si ndio? Basi nadhani hiyo inatosha kuelezea hiyo part. Lakini kwa nini matengenezo? Mashine hizi zinapotembea mara kwa mara lazima zihitaji matengenezo kinga, kufanyiwa matengenezo kinga. Ni kama ambavyo una gari yako kwamba baada ya kilomita 2000 au 5000 unapeleka kwa ajili ya service. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utafikia mwisho wa matengenezo. Lakini pia kuna matengenezo mengine ambayo tunaita matengenezo makuu. Kwa mfano, mtu atakwambia gari yako ikishatembea kilomita 5000 ni service kubwa, ukiipeleka kwa kilomita 2000 ni service ndogo. Kwa hiyo hivyo hivyo hii mitambo inakuwa na matengenezo ya asili hiyo, na ndo tunayo yaongelea, na huwa ni matengenezo ambayo ni endelevu. Lakini hizi mashine zetu ni kubwa, na mara nyingine mashine mnaweza mkaishusha ikakaa miezi mitatu ikiwa kwenye matengenezo. Si swala la kusema kama ni kama gari ambayo unaenda service leo na inatoka leo. Si kama tunaelewana jamani? Kwa hiyo ni matengenezo ambayo ni endelevu na ni yale ambayo ni mandatory kwa ajili ya hizi mashine. Swali la pili liliuliza ahadi ya kumaliza umeme ilikuwa ni ya miezi nani, kumaliza mapungufu ya umeme ilikuwa ni ya miezi 6, na sasa hivi miezi miwili imekwisha pita, tumebakiwa na miezi 4, na ni wapi tupo sasa? Lakini taarifa niliyoitoa kwenye wakati inajibu hili swali la kwanza pia inajibu hii, kwa sababu tumeshaweza kurejesha megawati ngapi? 197, si ndio? Na tulipokuwa tunaongea kipindi kile tulisema gap tunayotarajia kuiondoa ni ngapi? 410, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwa muda wa miezi miwili karibia tumeenda nusu ya performance. Tumeperform karibia 50% ambayo tulitakiwa pengine tuifikie kwenye mwezi wa ngapi? Baada ya miezi mitatu, si ndio? Kwa hiyo so far tunaendelea vizuri na tuna imani kwamba kwa mipango tuliyoweka na mikakati tuliyoweka kama tulivyoahidi kipindi kile cha mwezi Septemba mwishoni, ni kwamba itakapofika mwezi Machi mwishoni mwaka 2024 tatizo hili litakuwa limekwisha kabisa. Sasa swali lililofuata liliuliza kwamba tunazalisha kiasi gani na upungufu ni kiasi gani. Katika gridi yetu ya taifa mpaka sasa kwa mitambo iliyopo tunaweza kuzalisha jumla ya megawati 1911. Megawati 1911. Na kwa sasa megawati 1198 ni ambazo zitatokana na gesi, zinatokana na gesi asilia. Na megawati 574 takriban zinatokana na mifumo ya uzalishaji kwa maji, na megawati 127 zinatokana na uzalishaji ambao ni wa mafuta. Megawati 10.5 ni ambazo zinatokana na mfumo wa uzalishaji kwa kutumia kitu tunachoita biomass au vitu vyenye asili ya mimea, au kwa Kiswahili halisi huwa tunasema ni tungamo taka. Kwa hiyo hivyo ndivyo vinu vyetu vya kuzalishia umeme vilivyo, uwezo kwa kila aina ya teknolojia, lakini pia uwezo wake wa jumla. Lakini huenda nikienda ndani kidogo, kwa mfano tukitaka kujiuliza kwamba hali yetu kwa leo ikoje.
Mahitaji makubwa sana ya umeme kwa sasa kwa taifa letu la Tanzania yanafikia megawati 1470. Na leo tulipoamka, tunapoongea sasa, uzalishaji kwa upande wa gesi kwa leo ni megawati 924. Uzalishaji kwa upande wa maji kwa leo ni megawati 303. Na uzalishaji unaotokana na mafuta kwa leo ni megawati 30. Kwa ina maana tulipoamka leo, maana yake vinu vyetu vimeweza kutupatia megawati 1257 kwa ujumla wake. Na hiyo ndio inayopelekea sasa tukilinganisha na ule mahitaji makuu ya kitaifa ya megawati 1470, tunasema kwamba tuna upungufu wa megawati 213. Sasa sitaki kuwachanganya sana na namba, lakini hiyo nilikuwa najibu swali hilo kulingana na mwenzetu aliyeliuliza. Sasa swali lililokuwa linafuata lilikuwa la mvua zinazoendelea kunyesha ambazo nilitolea taarifa, na sisi wenyewe nadhani tunafahamu kwamba maeneo ambayo yamepata mvua nyingi ni maeneo ya ukanda wa pwani kwa mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na pwani yenyewe. Lakini pia tunazo mvua kubwa katika eneo la ukanda wa Ziwa Victoria kwa mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Shinyanga, Geita na Kagera. Na swali la mwenzetu lilikuwa ni kwamba maji hayo hayafiki kwenye vinu vyetu vya Mtera, Kidatu na Kihansi. Sasa hili ni swala tu la kijiografia, na sote tunafahamu kwamba vyanzo vyetu vingi vya kuzalisha umeme viko ukanda huu wa kati ya Dodoma kwa maana ya Mtera na kuelekea Morogoro kwa maana ya Kihansi na Kidatu. Sasa maji ambayo yanakuja kwenye mito inayolisha vyanzo hivi ambayo ni Ruaha Mkuu, Ruaha Ndogo na Kisigo, bahati mbaya haviokoti maji Dar es Salaam, wala haviokoti maji Pwani, wala haviokoti maji Tanga, wala haviokoti maji kwenye Ziwa Victoria, kwa sababu maji ambayo yananyesha mvua kwenye ukanda wa Ziwa Victoria yanatiririka kwenda Ziwa Victoria. Kama nilivyosema katika taarifa hii, vyanzo hivi ambavyo vya Mtera, Kidatu na Kihansi vinategemea mvua zitakazonyesha Iringa na Mbeya Iringa na Mbeya, kwa maana kwamba yaingie kwenye mto Ruaha Mkuu na Ruaha Ndogo, lakini pia katika mikoa ya Tabora na Singida, kwa maana ya maeneo ya Tabora yenyewe, Igunga, Nzega, Singida, pengine mpaka Manyoni. Manyoni ni Dodoma, ni Singida, na mpaka Manyoni. Hayo ndio maji ambayo sasa yataokotwa nayo yapelekwe kwenye mto Kisigo ambao nao unapeleka maji kwenye bwawa la Mtera. Kwa hiyo aliyeuliza swali ni kweli kabisa kwamba mvua za Dar es Salaam, Pwani na Tanga na mvua za ukanda wa kanda ya Ziwa haziwezi kupeleka maji Mtera wala Kidatu wala Kihansi kulingana na jiografia ilivyo. Sasa baada ya swali hilo nadhani nitakuwa nimemaliza maswali ambayo yaliulizwa kwenye ile raundi ya kwanza. Pengine turuhusu maswali mengine mawili kama yatakuwepo ili tuweze sasa kufika mwisho wa taarifa yetu.